Karibuni tena Ganaz XG katika siku nyingine ambapo tunakuleteni maelezo kabla ya pambano kati ya Leicester City na Arsenal, pambano ambalo litafanyika katika stadium iliyoko nyuma yangu, King Power Stadium, uwanja wa nyumbani wa Foxes, Fearless Foxes, Leicester City, mabingwa wa mwaka 2015-16, msimu ambao Arsenal wamemaliza wakiwa nafasi ya pili nyuma ya Leicester City. Lakini leo timu mbili hizi zinaingia zikiwa katika hali tofauti kabisa na ile ya mwaka ambao zilifuatana. Kabla ya kuendelea na kile ambacho tumekikusudia, tafadhali sana subscribe katika channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Jina langu ni Mani Mohamed, kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukichambua mambo mbalimbali kuhusu mechi ya Leicester City dhidi ya Arsenal, lakini vile vile tutazungumzia ile tour ya Dubai, kuumia kwa Kai Havertz na hali ya timu. Moja kwa moja tutaanza na mazoezi ya Dubai, mazoezi ambayo Arsenal ilikwenda kwa lengo la kufanya mazoezi katika hali ya hewa ya joto ili kubadilisha hali za kimwili za wachezaji. Tutakumbuka mwaka jana Arsenal baada ya kutoka kwenye tour kama hiyo ilifanya run moja ya maana sana baada ya, yani mwaka jana waliondoka baada ya mechi 20, kwa hiyo kulikuwa kumesalia mechi 18. Arsenal iliweza kushinda mechi 16 kutoka suluhu mechi moja dhidi ya Manchester City, na walipoteza mchezo mmoja dhidi ya Aston Villa, mchezo ambao wengi wanaamini iliyopelekea Arsenal kukosa ubingwa. Mwaka huu Arsenal imebakiza mechi 14. Tutaweza kuangalia kuanzia leo, tutegemee mambo mapya, mambo tofauti. Je, tutaona kwamba ile ilikuwa ni fluku au kweli mazoezi ya hali ya hewa ya joto yanasaidia kitimu? Lakini kuna mambo ya kitaalamu ambayo yanafanyika katika masuala kama haya. Mojawapo ni kwamba mbali ya kubadilisha hali ya hewa, timu inapokuwa katika kambi za namna ile ni kwamba zinaweza zina bond na zinakuwa wachezaji wanakuwa pamoja sana, kwa vile mathalan wanapokuwa wanafanya mazoezi London Colney, kwenye uwanja wa mazoezi wa Arsenal, mara baada ya mazoezi hutawanyika na kila mmoja anakwenda nyumbani kwake. Lakini wanapokuwa sehemu za tour kama vile Dubai, ina maana wanaishi pamoja, kwa hiyo bonding inaongezeka na vikao vya team strategies pia vinaongezeka. Na mwaka jana walirejea na zile kona ambazo sasa hii zimeifanya Arsenal iwe maarufu sana baada ya kuwa wanafunga magoli mengi ya kona. Mwaka huu tuangalie watakuja na strategy gani tofauti. Tukiondoa suala la tour ya Dubai, kuna taarifa ambayo sio nzuri, bila shaka wote mmeshazisikia, nazo ni kuumia kwa Kai Havertz. Msimu wa Kai Havertz umemalizika na taarifa rasmi ya Arsenal inasema kwamba Kai Havertz hataweza kurejea uwanjani msimu huu. Tukumbuke kwamba Kai Havertz anaongoza kwa magoli kwa upande wa Arsenal na bao 15 na goal assist 5, kwa hiyo goal contribution ni 20. Ni mchango muhimu sana, japokuwa wengi bado hawamkubali Kai Havertz kwa sababu moja au nyingine, hasa kutokana na vile vile huwa anakosa nafasi nyingi za magoli. Lakini ana umuhimu mkubwa hasa ukizingatia hali ya washambuliaji, kwani sio tu Kai Havertz, Bukayo Saka tayari yuko juu, Gabriel Jesus hatarejea tena msimu huu, naye Gabriel Martinelli anatarajiwa kuwa juu kwa muda wa mwezi mzima tangu siku aliyoumia, ambapo kwa sasa hivi zitakuwa zimesalia kama wiki tatu hivi. Kwa hiyo forward pekee waliobakia kwa upande wa Arsenal ni Raheem Sterling, Trossard pamoja na Ethan Nwaneri, ni wachezaji watatu tu. Kwa hiyo bila shaka hao ndio watakaoanza katika pambano dhidi ya Leicester City. Lakini wengi tunajiuliza iwapo mambo yatakwenda kombo, basi nani ataingia katika mstari wa mbele katika kujaribu kubadilisha hali ya timu. Tusubiri tuone namna Arteta atakuwaje, kama ataweza kuwa creative enough kuleta ushindi katika mechi zimesalia. Katika pambano la Liverpool limetia moyo kiasi fulani, kwa vile Liverpool imedondosha alama 2 dhidi ya Everton katika ile Merseyside derby. Hili linatoa nafasi kwa Arsenal kutokuwa mbali sana na Liverpool. Sasa hivi gap ni pointi 7. Pointi 7 si nyingi sana na pia ni nyingi sana. Kutegemeana na nini kitatokea. Tunaamini kutakuwa na twist and turns kuanzia sasa hivi mpaka mwisho ya msimu. Kinachotakiwa ni consistency. Je, Arsenal itaweza kuwa consistent kiasi cha kuipita Liverpool? Ni swali ambalo Gunners wengi bado wanajiuliza. Tuone mambo yatakwenda vipi, lakini hali ya mstari wa mbele haiko shwari. Tukiondoa maswali hayo mawili makubwa, la tatu ni kwamba pambano kati ya Leicester City dhidi ya Arsenal.
Leicester City haifanyi vizuri kama tunavyofahamu. Ruud van Nistelrooy tangu amechukua timu ana struggle kiasi fulani, hasa ukizingatia kwamba mechi nne za mwisho Leicester City imezipoteza mechi zote, na sio tu imepoteza mechi, lakini vile vile haikufunga hata bao moja. Kwa hiyo hii inatoa nafasi kwamba matumaini ni kwamba Arsenal itaweza kupata ushindi, japokuwa hii ni Premier League, huwezi kutabiri matokeo kabla ya mchezo, huwezi kujua Leicester City wataingia vipi. Tishio kubwa ni Jamie Vardy, striker mkongwe huyu, veteran mwenye umri wa miaka 37. Arsenal inatakiwa iwe hadhir sana, kwa sababu kama tunavyofahamu Vardy ni striker ambaye ni pocha, anaweza kupenya wakati wote na kuandika bao. Kwa hiyo Gabriel Magalhaes na William Saliba wanatakiwa wawe makini sana. Kwa upande wa Arsenal kama nilivyoeleza, strike force imedhoofika kiasi fulani, lakini hata hivyo kimtazamo, kama kweli Arsenal iko kwenye mbio za ubingwa, basi hawana budi kuondoka na alama tatu katika mchezo huu ambao utafanyika mchana, utakuwa ni mchezo wa mwanzo kwa siku ya Jumamosi. Hivyo iwapo Arsenal itashinda, ina maana gap kati yake na Liverpool itabakia pointi 4 mpaka pale Liverpool watakapocheza mchezo wao dhidi ya Wolverhampton Wanderers. Tukiingia kwenye suala la lineup, matarajio ni kwamba goalkeeper kama kawaida atakuwa ni David Raya, beki wa kulia ni Jurrien Timber, kushoto kuna wawili wote wako fit na wote wako vizuri, Riccardo Calafiori na Myles Skelly. Matarajio yangu ni kwamba Arteta ataanza na Myles Skelly. Center half kama tunavyojua hazibadiliki, Saliba na Gabriel. Midfield mlinzi tunategemea atakuwa ni Partey, upande wa kulia Ethan Nwaneri, upande wa kushoto Raheem Sterling. Striker atapiga tunatarajia atakuwa ni Trossard, wakati inside left ni Declan Rice. Hayo ndio matarajio ya lineup ya Arsenal katika pambano hilo. Weka katika comment unadhani matokeo yatakuwa vipi, tutapata ushindi wa mabao mangapi katika mechi hiyo, na vile vile elezea matarajio yako kwa msimu kutokana na hali ya majeruhi ya timu. Jeraha la Kai Havertz, ukihesabu jeraha moja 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 mpaka kufikia la Kai Havertz linakuwa ni jeraha la 35 kwa wachezaji wa Arsenal. Calafiori peke yake amepata majeruhi manne, kwa hiyo ukihesabu kwa namna hiyo ni jeraha la 35. Bila shaka kwa wale wanaofuatilia mambo kwa makini wataona kwamba Arsenal kwa nafasi ya pili wamefanya kazi nzuri sana kutokana na hali ya kitimu katika swala zima la majeruhi. Tukutane leo baada ya pambano hili na tutaweza kukuleteeni matokeo ya mchezo vile vile. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuziona video zetu kwa urahisi. Asanteni sana kwa kutufuatilia.